Na mtazamaji wa Nakivona Sports, karibu kwenye breaking news ama taarifa mvunjiko. Mimi ni Sike Fredi na kuletea taarifa hii ikiwa bado ya moto kabisa asubuhi hii. Taarifa kubwa inatoka ndani ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ama ndani ya TFF, shirikisho la soka Tanzania. Taarifa yao kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweka fixtures ama ratiba ambayo inaonyesha michezo ya viporo ambayo ilikuwa bado haijapangiwa tarehe namna ambavyo itachezwa, na wao wameandika kama ifuatavyo. Wameandika ligi kuu, ratiba ya michezo ya kukamilisha msimu wa 2024 msimu wa 2025 ligi kuu ya NBC Tanzania, na hapo wameweka ratiba, na kizuri kwamba mwisho wa story ama mwisho wa enzi ama mwisho wa kila kitu ni kwamba mechi ya Yanga dhidi ya Simba imepewa tarehe yake mpya kuchezwa, mchezo ambao haukuchezwa hapo za siku za awali, na sasa inakwenda kupigwa tarehe 15 siku ya Jumapili kati ya Yanga dhidi ya Simba. Mchezo utachezwa saa 11 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa taarifa ikufikia popote pale ulipo shabiki wa klabu ya Yanga kwamba mechi ipo, lakini pia wewe shabiki wa klabu ya Simba mechi ipo. Hapa sasa ndipo tunapotaka kujua nini ambacho kitakwenda kutokea. Tayari klabu ya Yanga wameshatoa matamko zaidi ya mara moja kwamba wao hawapo tayari kucheza mchezo huu, lakini tayari pia taarifa kutoka CAS imeshatoka, na taarifa hii ya CAS bila shaka ndio imeisaidia bodi ya ligi na TFF kupanga ratiba mpya. Hivyo Djigui Diarra pamoja na Musa Pinpin Camara tutawaona tarehe 15 mwezi wa 6 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapa Stephen Aziz Ki pale Mpanzu. Haiwezi dabi ikaisha kama hawezi kuwa bingwa kama hujamkaba Elie Mpanzu, lakini pia hawezi kuwa bingwa pia kama hujamfunga Djigui Diarra. Ndivyo ambavyo tunategemea kuona. Taarifa hii imetoka ndani ya bodi ya ligi asubuhi na mapema kabisa, na kuna comment nyingi sana. Comment chache ambazo zimepostiwa ama zimewekwa hapa kwenye bodi ya ligi ni pamoja na Official Kevo. Huyu ni shabiki wa klabu Yanga, ameweka emoji ya kucheka alafu akaandika mnachekesha nyie lo. Lakini mwingine amesema kesi hamjamaliza, mnapanga tarehe ya mechi, hivi mnajielewa kweli nyie? Comment ziko nyingi sana lakini sio pekee tu Tan Football, lakini ukienda pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Azam Sports na wao pia wameiweka taarifa hii. Taarifa hii kwao wameweka picha za magolikipa wa klabu ya Simba na klabu ya Yanga, na mzungumza Djigui Diarra pamoja na Musa Pinpin Camara. Ndo magolikipa ambao wanakwenda kutuonyesha kile ambacho walijifunza nacho muda mrefu. Wao Azam Sports wameandika Kariakoo Derby, bodi ya ligi Tanzania imetoa ratiba ya mechi zilizosalia kwenye NBC Premier League pamoja na CRDB Bank Federation Cup, ambapo mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba sasa kupigwa Juni 15, 2025 majira ya saa 11 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ligi hiyo inatarajiwa kumalizika Juni 22 mwaka 2025, huku fainali ya CRDB Bank Federation Cup kupigwa kati ya Juni 26 hadi 28. Taarifa ikufikie. Comment chache kwenye ukurasa wa Instagram wa Azam Sports. Naona mtu wa kwanza anaitwa Msafiri ameandika na nyie msiingie hasara kupromo mechi, mje mlie baadaye, mshaambiwa hawachezi. Hiyo ni comment ya kwanza. Comment nyingine inasema wapenda haki tunasisitiza Yanga hasicheze, lakini wengine wanasema watacheza tu hata kwa viboko. Hizo ni baadhi ya comment chache ambazo zimepostiwa, lakini taarifa ikufikie mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali kutoka Nakivona Sports kwamba dabi inapigwa tarehe 15 mwezi wa 6 katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini nataka nikuibie tu siri ndogo, nikupitishe kwa kiasi kidogo tu kukukumbusha kile ambacho kilipostiwa pia mapema na shirikisho la soka Tanzania TFF. Waliposti taarifa ambayo inaonyesha namna ambavyo taarifa ya kasi ndio iliyoipa shirikisho nguvu ya kuja na ratiba hii. Unajua kabisa kwamba, na uzuri kwamba ratiba hii pia imepostiwa kwa kiwango kikubwa na baadhi ya wadau, lakini kubwa Na unakumbuka mtazamaji, kulipostiwa taarifa iliyozagaa ya kuhusu CAS kulirudisha shitaka ama kurudisha yale malalamiko ya klabu ya Yanga ndani ya shirikisho, kwa maana wamalize kila kitu ndani ya nchi. Na baada hapo ndipo ambako shirikisho la soka likatoa taarifa kwa umma kwamba mahakama na inukuu kupitia ligi kuu waliposti, ilikuwa inasema kwamba ni siku 4 zilizopita mahakama ya kimataifa ya usuluhishi ya michezo CAS imetupa rufani ya klabu ya Yanga yenye kumbukumbu namba CAS ama CAS 2025 mkwaju A mkwaju 111298 ambayo klabu hiyo ilifungua dhidi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na mchezo nambari 184 wa ligi kuu ya NBC Yanga dhidi ya Simba. Walalamikiwa wengine katika shauri hilo ambao pamoja na mengine klabu ya Yanga iliomba mechi tajwa hapo juu isipangwe tarehe mpaka litakapotolewa uamuzi ni bodi ya ligi kuu Tanzania bara na klabu ya Simba. Kutokana na uamuzi huo wa CAS, bodi ya ligi kuu Tanzania inaendelea na maandalizi yake ya kuhitimisha msimu wa ligi kuu ya NBC 24-25 na kufanya maboresho ya ratiba ya ligi kuu ikiwemo mchezo nambari 184 Yanga Africans dhidi ya Simba, kisha kutangaza ratiba mpya mapema iwezekanavyo. Siku 4 baadaye ndio leo asubuhi na mapema tumeamka na taarifa ya kwamba mchezo wa ligi kuu kati ya Yanga utapigwa mwezi wa 6. Lakini cha mwisho kabisa, ili upate kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea, barua ya mwisho kabisa kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Yanga inahitimisha kwa kusema kwamba taarifa hii ambayo imetolewa inasema, taarifa kwa umma imetolewa Mei 5. Uongozi wa Yanga African Sports Club unapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa umepokea majibu kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo CAS kuhusu kesi yenye namba CAS 2025 mkwaju A mkwaju 11298. CAS imeielekeza Young Africans Sports Club kurudi kwanza kwenye kamati za ndani za soka ili kushughulikia kesi yetu kabla ya kurudi kwao kwa ajili ya hatua za rufaa. Lakini kutokana na uonevu, uvunjwaji mkubwa wa kanuni na upendeleo wa dhahiri kwa baadhi ya timu unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka Tanzania, uongozi wa Young Africans Sports Club hauna imani na hauko tayari kupeleka shauri hilo kwenye mamlaka ambazo zinatenda dhuluma. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuujulisha umma kuwa msimamo wa klabu yetu juu ya mchezo nambari 184 wa ligi kuu msimu huu uko pale pale, kuwa hatutashiriki kwenye mchezo huo kwa namna yote ile. Wanayanga wote wanatakiwa kuwa tayari kujipambania haki yao kivyovyote vile ili kukomesha dhuluma na uvunjaji mkubwa wa kanuni unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka kwa maslahi mapana ya maendeleo ya soka nchi hii.